Well, by the way guys, huyu ni neighbor wangu home ushago kwetu. I know most of you mnamjua, Wakamba wa huko kwetu. So guys, imagine amejifungua mtoto vizuri, akamaliza siku 2, alafu akakufa. Alijifungua tu normal delivery. Mtoto ako hai lakini yeye amekufa. Actually tulikuwa kumzika, was it on Saturday? Yeah. Saturday ndio tulikuwa tunamzika. Anaitwa Mary Mwikali. But guys, Mary alifanya baby shower na ni kama kuna mtu alimpost na tulikuwa tumesema hakuna kupost. And guys, wacheni hii ikuwe lesson to all of you. Guys, this is not the first case ama the second case, and I'm yet to talk about these stories. Because guys, a lot is happening. Sijui ni TikTok iko na mapepo ama ni watu wako na macho mbaya ama sijui inaweza kuwa nini. Juu guys, Mary hajakuwa na complications zozote. Na Mary alijifungua vizuri, mtoto akatoka. Alafu akakufa after 2 days. Na hakukuwa mgonjwa, hakusema ako hivi na hivi, akakufa tu. Hata sio mtoto amekufa, ni yeye. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Mimi ile maoni yenye naona juu watu hata ukiwaambia wataona ni kama uko na wivu, watakwambia oh, wengine wananiambianga ati ni content natafuta, sijui utaacha kuongelelea watu lini. Mi naongeleleanga hizi story ndio at least mtu mwingine asiingie kwa hiyo shimo. Kama maybe mnaenda kwa baby shower, mi naona basi simu yako itumike na kukue ni prohibited, yani urestrict, useme hakuna mtu atachukua picha ama video apart from your phone. Hiyo simu yako ndio itachukua. Juu guys, ukiambia watu wasipost, they will definitely post. I remember Sunday pia mi nilikuwa kwa hii baby shower yenye mnaona hapa, na mimi sikupost hata mahali. Hata hapa kwa YouTube sikuwapostia. Hata kama mtoto maybe, hata maybe upost mtoto akishakuwa mkubwa, eh? Si ukuwe mtu wa memories, you just keep memories. Alafu guys, kitu ingine, kama unaenda kwa hizi ma studio kupigwa, zinaitangwa baby shoot bump. Imagine hizi story naongeleleanga hapa kila siku, watu wanaona kama ni mzaa. Kuna vitu zingine ni spiritual. Aki mimi sipendi kabisa. Sipendi kabisa ati niko na mimba alafu niende kwa social media nijipost hapo mimba yangu ikionekana. Mimi hata mwenyewe naogopanga, sijui ni kwa nini. So guys, what I'm telling you is, mnaona mkienda kwa hizo mastudio kupigwa hizo picha, kindly kama itawezekana enda na nguo zako. Juu mimi nimekaa tu chini nikaona ni kama hizo nguo bado zinachangia. Juu maybe mtu wa bad luck maybe alikuwa amevaa hizo nguo, wewe umekuja umevaa. Maybe hata hiyo kitu itakuingia. So kama ni kwenda kwa studio, endeni tu na nguo zenu, msiende kuvaa hizo za studio. Guys, the rate at which we are losing wamama after kudeliver, it is alarming. Na sijui tutafanya nini. Like, I don't know what we gonna do. Unaona hizi chadhi za kwenda kuona wazazi na pia hizi nini zingine za baby bump, sijui ma baby shower. Hizo vitu ni kama kuna vile. Ama nyinyi guys mnaona aje? Imagine today we are having a someone. Tomorrow she has gone for a delivery. The day after tomorrow she's no more. After 1 week, that is when we are burying her. Mimi hata Mary Mwikali amenishangaza guys. Amenishangaza. How now? By the way, she was very happy even in the delivery room, even in the labor room. Tulikuwa tunacheka na yeye. We were there happy. Eh?
Juu hata alikuwa anaumwa, unaona akishikashika mgongo, anaenda hivi, uchungu inaisha, anakuja tena tunacheka tunacheka. Alijifungua saa 1 usiku. Eh? Juu hata I remember very well akijifungua, before ajifungua hakuwa anakula, but vile alijifungua alikula maini. Tulikuwa tumempelekea maini, uji, chai ya maziwa na maji, si mnaelewa hizo vitu, but na mchele. Huyo demo alikula maini akatushangaza, alikula maini na chai we. Na si ati si ati ni excessive bleeding ama nini, I don't know what happened. Aki Mary Mokosi, may the Mary Mwikali, may the soul of her rest in peace until we meet again. Lakini ndio nimejua kifo ni cha ukweli. Watu wanakufa cha ukweli guys. Kamtoto amekaacha, mtoto sahi anapewa, nimeona wamenunua ni nan maziwa, sijui ni nani ama ni nan something, ni kama inaanza na N hiyo maziwa. Kamtoto kanapewa hiyo maziwa juu hakuna otherwise, kanalia na nikakijana, na mnajua vijana vile huwa wananyonya. Kamtoto kadogo guys, ni kadogo, sijui hata kama kanafanya tu mkono hivi, kanafanya hivi, unaona tu kakitaka kukula kila saa. But the good thing ameacha tu mtoto, yaani huyo mtoto atakuwa anakumbusha watu mahali. Sio kama vile wengine wana, like I have another lady mwenye alikufa na matriplet wake wote, na kalikuwa kanakufa kamoja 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 kamoja. Not even that, yani a lot of pregnant women have been dying. Mimi ile siku yenye nitapata mimba sitakuwa na baby shower, lakini nitajipigia picha hapa kwa nyumba, alafu hiyo picha yangu nitaiframe, alafu niiweke tu kwa nyumba peke yangu. Hata ikiwezekana nitaiweka kwa bedroom yangu. Jue watu siku hizi ni kama wamekuwa another thing. For real. Vitu zingine ni za kushangaza. But anyway guys, saa zingine ni maombi tu. Unaita tu Mungu. Yani in everything that you gonna do in this land of living, just invite God. Yani just saying, invite God to be the center of everything that you guys you gonna do. Na he will be there for you. He will be there for you. In fact, he will fight. He gonna fight for you. All your troubles, he gonna solve them. So manzi, ebu tu commentini hapa chini kwa comment section, muniambie munaona ni kwa nini aliweza kutuacha. So bye bye. Na muniambie kama kupost mimba kwa mitandao ni mbaya ama ni mzuri. Okay?